Naitwa Johaness John, Love Life Coach. Karibu kwenye darasa la leo. Leo tuna topic inasema hivi kwamba yawezekana umeachika sasa na kuhitaji ufanye haya mambo 7 ili uweze kuepuka hilo tatizo, au uweze kuponya maumivu yako mapema, lakini uwe ni mtu ambaye unaweza uwe huru, uwe salama na usiweze kupata madhara makubwa zaidi. Inawezekana baada ya kuachana umekuwa ni mtu ambaye umeanza kuendekeza vitendo vibaya sana, labda kuvuta sigara, kunywa pombe, labda kutoka, kupenda starehe zaidi, au muda mwingine unatengeneza mazingira ambayo ni hatari, unahisi kama unajiponya, kumbe unazidi kuumiza maisha yako kwa sababu ya stress za mapenzi. Lakini leo nataka nikwambie kitu ambacho kitaweza kubadilisha mfumo mzima wa maisha yako. Maisha yako ukizidi kuyachukia eti kwa sababu umeachwa na mtu fulani, unazidi wewe mwenyewe kupoteza hatima ya maisha yako. Nataka nikwambie kwamba ni sawa umeachwa, hicho ni kitu kweli kinaumiza, lakini usipoweza kukubali ukweli na kuweza kurudi chini na kutafakari matendo makuu ya Mungu, matendo makuu na mambo mazuri ambayo unayawaza, miradi yako, ndoto zako na thamani ya maisha yako, utakuwa ni mtu ambaye unateseka kila wakati. Sasa leo nataka ufanye haya mambo 7 baada tu ya kuachwa, ili maisha yako yazidi kuwa salama, uweze kupita kwenye kipindi hicho kigumu, lakini pia ex wako aweze kurudi kirahisi tu. Kitu cha kwanza kabisa, lazima ufute kila kitu cha ex wako. Inawezekana ulikuwa mpo kwenye mitandao ya kijamii, iwe ni Twitter, Facebook, Google Plus, EM, LinkedIn, kwenye simu yako, simu ya rafiki yako. Ni kitu ambacho lazima ukifanye ili muondoe kabisa ule uactive kwenye maisha yako, kwa sababu hiyo ni kitu ambacho kitakupa temptation au vishawishi vya muda mwingine kuanza kumtafuta. Labda ulimsave kwenye Google, muondoe, kwa sababu muda mwingine itafikia hatua uanze kushawishika kumtafuta, au kwenye simu ya rafiki yako. Anza, unaweza ukute unachukua simu ya rafiki yako unashawishika ili umtafute. Sasa ni kitu ambacho hautokuwa unaponya maumivu zaidi tu, utazidi kuongeza maumivu. Lakini kitu cha pili, lazima exchange your stuff. Baada ya kuachana tu na mpenzi wako, usikubali aendelee na kitu chako kuwa nacho, au usikubali kuendelea kuwa na vitu vyake kwenye maisha yako. Kwa mfano skafu, kwa mfano simu, kwa mfano nguo fulani, au kitu fulani ambacho kina remind au kinatoa hali fulani ya kuweza kumkumbuka. Kwa sababu nataka nikwambie kwamba unapoachana na mpenzi wako, ina maana kuna hali fulani unataka utengeneze hali fulani ya kusahaulika kwenye maisha yake. Ndio maana unapobadilishana kitu na wewe ukachukua vya kwako na yeye akachukua vya kwake, ina maana ni kama mmeachana, ni kama mmetengeneza daraja kubwa ya kutokumbukana, na hiyo huenda iwe ni chanzo sasa cha kuongeza ule mvuto. Lakini cha tatu, lazima uweke ex wako kwenye no contact risk. Na ndo maana risk, I mean, ndo maana inabidi kwanza you do not need to closure. Yani lazima utengeneze mazingira ya kutomweka hewani kwa namna yoyote. Niko na maana gani? Usikubali kupokea simu yake, usikubali kumpigia simu, usikubali, never call anyone who dumped you. Yani hakikisha utengeneze policy kwenye maisha yako kwamba I will never call somebody who dumped me. Kwa sababu mtu anapokuacha ina maana alikuona wewe ni mtu ambaye haumfai, ni mtu ambaye huna thamani, mtu ambaye huna vigezo kuwa kwenye maisha yake, ni mtu ambaye huna mvuto wa aina yoyote. Sasa ukizidi kujipendekeza kwake, wewe mwenyewe ndo unazidi kujishusha thamani zaidi. Lakini kitu cha nne, lazima umavoid, yani uwe mbali naye kabisa. Ni kweli unampenda, ni kweli bado unamwaza, hicho sikatai, najua. Lakini je, ina maana kuzidi kumwaza hicho kitakusaidia chochote? Hapana, zaidi kitazidi kutesa maisha yako. Unachotakiwa acha, anza kumavoid. Anza, yani asijue uko wapi, unaishije, daily routine zako ziko vipi, maisha yako yako vipi. Lakini kama unafanya naye kazi ni ngumu, lakini tengeneza mazingira ya kuwa busy zaidi na mambo yako. Tengeneza mazingira ya kuwa focused na ndoto zako kuliko kumwaza au kuwaza mapenzi juu yake. Lakini kitu cha tano, you have to go out and have fun. Ni kweli maisha yako inabidi ifikie hatua ufanye vitu vinavyokufurahisha, Sio ni mtu ambaye baada ya kuachwa unajifungia kila wakati, umelala kila wakati, huna tumaini kila wakati, umejifungia tu ndani. Hayo ni mambo ambayo yataweza kukupelekea uje uchukue vitendo vibaya vya kuja kujiua, kujinyonga, kutesa maisha yako, kuumiza maisha yako. Ama kwenda nje, kutoka na marafiki au kutoka mwenyewe kwenda beach au kwenda sehemu ambayo inakubadilisha maisha yako na kuanza kupata tumaini jipya la maisha ya furaha na mafanikio. Lakini pia hiyo itasaidia kwamba itengeneze fursa ya kuja kumpata mtu mpya ambaye huenda na mapenzi ya dhati kuliko yule aliyekuja kuvunja moyo wako. Lakini cha sita, tengeneza mazingira ya kuwa ni mtu ambaye unafanya kitu kwenye maisha yako. Ni kweli baada ya kuachana huna nguvu kabisa hata ya kwenda kufungua biashara, huna nguvu hata ya kwenda kazini, huna nguvu hata ya kufanya jambo lolote kwenye maisha yako. Lakini kadri unavyozidi kukata tamaa hivyo, unazidi kuchoka, unazidi kuonekana mnyongovu, asiye na uwezo wowote wa kufanya jambo, unazidi kumpa kichwa ex wako, unazidi kumpa tabasamu ex wako, unazidi kumuonesha kwamba yeye ni mshindi. Sasa kwenye maisha yako pambana kutomfanya adui yako aonekane ameshinda. Pambana, jitie nguvu, pambana, jitie uweza, pambana, jioneshe, ji inspire mwenyewe. Jionyeshe kwamba yes, na uwezo wa kuvuka hili. Na kadri unavyozidi kufanya hivyo, na maana ex wako atazidi kuishiwa nguvu na kutofurahi juu yako. Lakini cha saba, don't entertain your ex's thin half-assed apology. Usikubali. Yani inawezekana ni kweli baada ya kuacha umemweka no contact, au ndani ya muda mfupi tu, kwa sababu umeonyesha kwamba sasa umesha move on na unaendelea na maisha yako, ex wako anakuja kirahisi tu, anaanza kubembeleza, kukutongoza, kufanya mambo yaishe kirahisi tu. Sasa hayo mazingira ukikubali kumkubalia kirahisi, mchezo utakuwa ni ule ule. Kila siku atakuwa anakukosea na anajua huyu mbona rahisi tu, namuomba msamaha yanaisha. Sasa maisha ya kuwa mrahisi yatazidi kukuumiza wewe. Maisha ya kuwa ni easy come easy go yatazidi kukusumbua na kukutesa kwenye maisha yako. Lazima uweke mipaka kwenye maisha, uweke misimamo kwenye maisha, ujitengeneze kama mtu ambaye huathiriki na kitu, hata kama muda mwingine kinakuumiza, lakini utengeneze heshima ambayo hataweza kukudharau na kukuona mtu rahisi kwamba unaumizwa leo, kesho unakubali kirahisi. Maisha yako lazima yatengeneze thamani, hata kama unahitaji ndoa, unahitaji mahusiano, unahitaji kuwa na mtu, lakini zaidi kadri unavyozidi kushusha thamani yako, atazidi kudharau zaidi na kuzidi kukufanyia vitendo vya kikatili na kinyama ambavyo vitakuwa ni vikubwa zaidi ya hicho cha mwanzo. Naitwa Kocha Johaness John, nawapenda sana. See you on the next lesson.